Kuna hii footage ya huyu madam amekuwa anapigwa na mpaka sasa watoto wake walikuanga hapo, na inaonekana kabisa mpaka akimwagiliwa maziwa anazindikishwa na bari. Sasa huyo madam amekuja kubonga juu na usikie huyo madam anasemaje. Kitu ya kwanza, hiyo kesi ameambiwa haezi report. Tunajua hiyo video ikitrend, watu wengi wamekuanga wanaambia huyo madam zile za ende uripoti hiyo kesi ndio action ichukuliwe against huyo mzee. Sasa mazee, saizi tukikuanga Julai, unasikia hiyo kesi ili happen lini ama hiyo incident ilikuanga lini? December 2024. So haiwezi make any sense for hiyo madam kuripoti, makarao wamekataa. Ile story iko hapa hivi mazee ni ati huyu madam ako in picture akipigwa anaitwa Cynthia, na actually kwa hawa watoto wawili wako kwa hiyo picture yenye anapigiwa, mmoja ndio wake na huyu mzee, mmoja ni step child. Haya, tuendelee sasa na story iko hapa hivi. Sasa huyu madam anaitwa Cynthia anasema kitu ilikuwa inafanya apigwe hiyo siku ilikuwa story ya house help. House help mwenye alikuwa amepatia kazi aliondoka akaenda home. Mzee kukuja nyumbani anapata house help hayuko. Anaambia bibi yake sasa ampatie namba, si ndio? Ndio apigie house help amuulize, "Hey, rada, kwani tulikukosea?" Sasa si ni wakati wife anasoma namba, usikii saa mazee anasema aliconfuse namba moja kibahati mbaya. Mzee kupiga namba ikaingia kwa mtu mwingine. Sasa huyu mzee akajua zile za oh, kumbe wewe ndio ulifukuza house girl, ulikolabo kumfukuza. Ai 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 ai. Na hapo sasa mazee ndio pale penye vita ikaanza. Vita ikashika ikashika ikashika. Sasa ndio hiyo ikakuwa hiyo footage yenye sisi tumekuwa tunaona yenye sina trend size, but actually yenyewe ilifanyika last year. Sasa huyu madam anasema after siku mbili after hiyo kupigwa akatoka kwa hiyo home, na mimi nikashindwa kabisa, mbona asitoke hiyo siku? Haya, after saa vile alitoka after siku mbili, usikii saa mazee alienda tena akarudi home tena Sunday akatoka kabisa ile final. Hata actually kwanza big up wase watuko au ndio wenye amekuwa anaongea na wao akiwapatia hii story. So mazee saa hizi pale tuko, huyu madam anaitwa Cynthia anasema anaomba kama anaweza pata mtu yoyote mwenye anaweza msaidia na kazi so that aanze life yake tena upya. Mazee, story ya gender based violence ni ngori wa.